Timu inatarajia kuondoka kesho majira ya saa 10 alasiri kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, na tutafika kesho kutwa Kinshasa, Kongo ama zamani Zaire. Tunaondoka na msafara wa wachezaji 26, staff wa benchi la ufundi 9 na viongozi 9. Kwa maana ya eneo la viongozi kuna na staff wa ofisini. Kwa hiyo utakuta msafara wa watu 44 unatarajia kuondoka kesho kuelekea Kongo. Tayari staff wawili, kwa maana viongozi wawili wa klabu ya Simba wapo Kinshasa hivi ninavyozungumza, wakifanya maandalizi ya awali ya kuipokea timu na preparations zingine tukiwa pale Kongo. Msafara huo wa wachezaji 26 unatarajiwa kumkosa captain wa timu John Raphael Bocco ambaye bado hajapona vizuri ingawa ameshaanza mazoezi, lakini kando ya hapo tunakwenda wote kamili tukiwa na matarajio makubwa ya kufanya vizuri sana, inawezekana kuliko msimu uliopita tulipokwenda kwenye mechi ya Champions League. Why nasema hivyo? Timu imejiandaa kiakili, kimwili, lakini imemsaidia sana hizi mechi za Super Cup na mechi mbili za ligi tulizocheza. Kocha wetu ameona mapungufu ya kikosi, lakini kama tulivyomchukua wakati ule tulisema ni mwenye uzoefu kwenye Champions League. Nadhani anajua plani ya kwenda kucheza away, hasa kwenye jiji kubwa la Kinshasa na dhidi ya club kubwa kama Vita Club. Naloomba Watanzania wakati timu inaondoka kesho, naloomba wana Simba wakati timu inaondoka kesho ni kuiombea kwanza tufike salama, tufanye maandalizi yetu mazuri, tukitarajia Ijumaa saa 2 usiku kwa saa za Kongo tutakaposhuka dimbani dhidi ya Vita Club tupate matokeo ambayo yatatupa mwelekeo sasa wa jinsi ambavyo kundi letu litakavyokuwa. La mwisho katika hili ni kuwaomba Watanzania wanaoishi Kinshasa watupe support yao, watupe support yao kwa hali na mali, wajue sisi ni club kutoka Tanzania na waamini kwamba kufanya vizuri kwetu kutawapa heshima kubwa kule wanapoishi. Tayari maandalizi mengine yote yamekaa vizuri. Wenzetu waliotangulia Kongo wametuambia wamepata mapokezi mazuri kutoka kwa embassy yetu pale ya Kongo, na tunaamini kama inavyotokea katika mechi zote za ugenini tutapata kila aina ya ushirikiano kutoka ubalozi wetu wa Kongo. Tuwatakie kila la heri mashujaa wetu hawa na wawakilishi hawa wa nchi ambao wanasafiri kesho, na inshallah wafike salama kule jijini Kinshasa ambapo watapitia pale.